Live on live kutokea hapa Don Bosco Oyster Bay kwenye viwanja vya Don Bosco, na leo tukiwa kwenye Relationship Clinic season ya tatu. Niko na mwanzilishi au mwandaaji wa event hiyo anayefahamika kama Pastor Carlos Kirimbai. Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Amen. Salama kabisa.
Yes, mmekuwa mkiandaa Relationship Clinic, mwaka huu ni mwaka wa tatu kama nilivyoona kwenye matangazo.
Amen.
Nini ilikuwa ni aim yenu kwa mara ya kwanza kabisa kati mnafikiria kuandaa semina hii?
Unajua sisi hatukuanza kwa kutaka kuandaa semina. Mwezi wa 6 mwaka 2021 Mungu alituwekea moyoni tuanze maombi. Kuna maombi tulianza, tukaanza kwanza kila Jumamosi, baadaye tukafanya Jumamosi na Jumapili, baadaye ikawa ni siku 5 kwa wiki. Ni yale maombi ndio akaanza kuzaa hizi clinic ambayo wakati huu wa April tunafanya relationship, December tunafanya ya purpose.
Yeah,
Kwa hiyo ni kitu kimezaliwa toka kwenye maombi. Na ndani ya moyo wetu tulivyosikia ni kuna namna ya kugusa maisha ya vijana na kuandaa kizazi kwa ajili ya kusudi la Mungu kwa ajili yao. Sasa kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kusudi na masuala ya mahusiano. Mahusiano mengi sana makusudi mengi sana yanaharibiwa kwenye mahusiano. Na ndio maana tukawa naenda kusudi na mahusiano.
Yes, mwaka huu imekuwa tofauti kidogo, kama labda sikuwahi kuhudhuria hizo zilizopita. Nimeona mwaka huu wingi wa wanafunzi wa sekondari, wa vyuo na watu wengine ambao sio wanafunzi. Yaani mnatumia njia gani kugather hii watu wote?
Nafikiri ni kitu chochote ambacho kinaishi kinakuwa. Na ina maana kikijengea tu mazingira sahihi kinakuwa. Sisi wenyewe tunashangazwa na speed ambayo kitu inaenda. Sasa nakumbuka ya kwanza, purpose ya kwanza tulikuwa tunategemea watu 400 wakaja 600. Purpose ya pili tutegemea watu 900 wakaja 370 hivi. Purpose hiyo semina ya tatu tulitegemea, sikumbuki tulitegemea watu wangapi. No, tulirudia. Tulipoona tujafikia 900 tukarudia tena tukapata hao 900. Semina nne tulitegemea 1200 wakaja 1080. Hii ya tatu tumetegemea watu 1500 wamekuja 2300.
Jambo la kushukuru Mungu.
Kwa kweli it is the grace of God that is doing this. Ni Mungu ndiye analifanya hili. Yeah.
Swali lingine ambalo ni nje kidogo ya hii semina, tunaona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watumishi wa Mungu huko nje ya Tanzania wamekuwa wakizungumza kuhusu tattoos. What is your perspective about drawing a tattoo? Je, tattoo ni yani, Biblia inasema nini kuhusu Mkristo kuchora tattoo?
Biblia inachosema kuhusu tattoo kiko kwenye Torati, ni sheria. Kama mtu ameokoka akiwa ana tattoo, haina shida, kwa sababu unajua tattoo ni kitu ambacho huwezi kukiondoa kirahisi. Lakini vile vile nafikiri mtu awaze mara mbili kabla hajauchorachora mwili wake. Awaze mara mbili. Lakini vile vile mtu akichora mwili wake, siwezi nikamhukumu kwa sababu yani sina scriptural basis ya kumhukumu. Lakini mimi ukiniuliza unaweza kuchora tattoo, sitafanya hivyo. Busara tu ya kawaida inaniongoza nisifanye hivyo. Lakini yule anayefanya nashindwa kumbana, nashindwa kumwambia anachofanya sio sahihi au anachofanya ni sahihi.
Okay, kwa hiyo hakuna
Hakuna a clear line in the Bible, in the New Covenant.
That prohibits people from drawing a tattoo.
Ya ku prevent from drawing a tattoo or kuwaruhusu wachore. Unajua Biblia iko silent, kwenye New Covenant haiwazuii wala haiwaruhusu. Kwa hiyo maana nafikiri ni busara. Na Biblia inasema wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Na sidhani Roho anaweza kukuongoza kujichora chora.
Okay, thank you very much for your time.
Amen. Amen.